Jirani yangu mmoja alikufa, wakaniambia ulichelewa kuja kwenye mazishi. Nikamwambia ni kweli, lakini mimi sijafa. Alafu mshirika wangu mmoja akawa anaumwa, akanipigia simu haraka sana, nikakimbia nikaenda kumuona. Wakaniambia mbona ulikimbilia? Nikasema yuko salama, anaweza akaleta sadaka mwezi ujao. Waliokufa wamekufa. Hapa wengi wanafikiriwa makaburini. Nasema waliokufa kiroho ambao hawezi kukumbuka kama kuna huduma na kuna sadaka. Hawa ndo marehemu wasiofaa kutembelewa. Ukiona mshirika ameacha kutoa sadaka, ameacha kuhudhuria ibada, ni marehemu tu. Kilichobakia tu ni kuzikwa. Na wengi walishazikwa, basi tu kwa vile mnao kwenye makanisa. Mwambie marehemu unayeishi naye kwenye nyumba yako, anaweza kawa mumeo, mkeo, mwanao, shangazi yako na nduguyo ama mshiriki mwenzako. Mwambie kaburi lako limeanza kutitia.